Al-Imamu Al-Khomeini alikuwa anaamini ya kwamba sisi kama wazawa tuna haki zote za kufaidika na nchi yetu. Yeye alikuwa akiamini hivyo, na alikuwa akiamini ya kwamba sisi ndio wenye haki ya kuwa mbele katika kila jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, walaqad karramna bani Adam, hakika sisi tumewapa hishma, tumewapa utu, tumewapa ukarimu wanadamu, tofauti na wanyama, tofauti na watu wengine. Kwa kuwa sisi ni wanadamu, tunayo haki ya kuishi kwa raha, tunayo haki ya kujitawala, tunayo haki ya kujiweza, tunayo haki ya sisi kumiliki ndani ya nchi yetu, tunayo haki ya hizi neema alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufaidika nazo. Baadhi ya viongozi wa bara la Afrika, lakini baadhi si wote, wamekuwa wakijiuliza, bara la Africa Mwenyezi Mungu ameliruzuku aina nyingi za utajiri. Wakati mwingine utajiri tuliokuwa nao haupo katika nchi yoyote duniani, uko bara la Africa tu. Lina kila aina ya utajiri. Baadhi ya viongozi Mungu amewapa taufiki wakaweza kutamka wazi wazi kwamba kwa nini bado sisi ni maskini na niombaomba wakati kila kitu tunacho katika nchi zetu. Sisi ni watu Mungu aliyoturuzuku misitu, ni watu Mungu aliyoturuzuku asilimia kubwa ya ardhi yetu ni ardhi ambayo inafaa kilimo. Bado mpaka leo bara la Africa tunazo sehemu hauhitaji kuweka aina yoyote ya mbolea katika kilimo. Ni neema hii aliyotupa Mungu. Bado mpaka leo ndani ya bara hili la Africa mvua tunazo za kutosha, tunalima kwa kutumia mvua. Ni neema hiyo, haipo mahali pengine popote. Ni bara la maji, ni bara la maziwa, ni bara la mito, ni bara la madini ambayo hayapo duniani isipokuwa katika bara hili. Wanajiuliza kwamba kwa nini sasa umaskini? Sasa ninatoa darasa kwamba moja ya sababu ya umaskini ni adamu thiqati bin nafs, ni kuto kujiamini kwamba tunaweza kufanya mambo yetu sisi wenyewe. Walaqad karramna bani Adam. Tutakapotambua ya kwamba sisi ni watu, tutakapotambua ya kwamba sisi ni wazawa, hii Africa ni ya kwetu, tuna haki nayo. Amirul Mu'minin wa qaidul ghurri almuhajjalin, imamul mashariqi wal magharib, asadullahi alghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Anajiuliza, anasema hivi: kaifa sta'abadtumun nas wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara, mmekuwaje kuwaje nyinyi mkawafanya watu watumwa na wakati mama zao wamewazaa wakiwa huru? Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim, moja ya vigezo vyake vikubwa vya mageuzi ni kuitakidi ya kwamba sisi bado ni watumwa, utumwa mamboleo. Akapambana na utumwa mamboleo, akaweza kufanya mageuzi makubwa aliyoyafanya. Waafrika watakapotambua ya kwamba kuna uhuru wa bendera na kuna uhuru, ule uhuru ambao unajitawala, unao uwezo wa kufanya mambo yako, hapo wanaweza kufaidika na atharawati tabiiya, na utajiri wao waliokuwa nao.
Lakini lazima watambue ya kwamba sisi tunaweza kubadilisha.